Asubuhi ya leo nataka kuwakaribisha katika ibada yetu ya asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni, karibuni ili tukapate kusikia neno la Mungu pamoja. Tunaenda kusoma neno la Mungu katika Waefeso kifungu cha 4 mstari huo wa 32. Ephesians chapter 4 verses 32. Waefeso kifungu cha 4 mstari wa 32. Biblia inasema hivi: tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama Mungu katika Kristo alivyowasamea ninyi. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamea ninyi. Tuombeni. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunashukuru. Asante kwa ajili umetuamsha usoni pa nchi mpangoni mwako. Tunasema ni asante kwa ajili ya fursa njema ambayo umetupea tena ili tukasikie neno lako. Nena nasi Baba, maana tumetulia, ukanene nasi kupitia kwa neno lako. Tubariki neno lako, ukalifuatilia likatenda makuu katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kuna mama mmoja alikuwa na kijana mmoja. Kwa hivyo ikafika wakati huyu kijana alikuwa na rafiki yake. Sasa wakati ukafika kijana akagombana, huyu kijana huyu mama akagombana na rafiki yake. Na walipogombana ikafikia wakati wa vita, na ilipofika wakati wa vita, huyu kijana akamgonga rafiki yake ama akamchapa hata akafikia kiwango cha kukufa. Na alipokufa, mama wa kijana akasikia kwamba mtoto wake amepigwa na rafiki yake na amekufa. Kwa hivyo mama akiwa katika hiyo hali ya mazito na kilio, akaita polisi wakashika yule kijana. Na yule kijana aliposhikwa akaenda akakaa polisi. Lakini ikafikia wakati ule mama akawa na mawazo katika maisha yake. Anajiuliza, kwa kweli kijana wangu alikufa na hawezi fufuka tena. Na ule mwingine nilimshikisha ambaye ni rafiki yake bado ako katika jela. Sasa itakuwa aje? Huyu mama katika hiyo hali ya kuwaza na kuwazua, akaamua siku moja na akaamka na akaenda jela. Na alipofika jela, akaita ule kijana. Alipomuona machungu mama aliyokuwa nayo, mama akalia. Na ule kijana akiwa katika jela, maana anajua ya kwamba alitenda kitendo ambacho hakifai. Kijana pia na yeye akalia, akalia, akalia na wakalia na wakalia. Na kukatisha story, nataka kusema ya kwamba ule mama akaangalia ule kijana na akaangalia askari na akaangalia jaji na akamwambia kwamba mimi nimesamea huyu kijana. Kijana hakuamini, machozi yalimtiririka, akalia. Na mama kusamea kwake kuliponya roho yake. Kusamea kwake ijapokuwa ilikuwa machungu, lakini kuliponya moyo wake. Lakini kwa ule kijana hakuponya, hakupona, juu hiyo jambo bado ni zito katika maisha yake, bado liko na uchungu katika maisha yake. Kwa hivyo huyu kijana akasamewa na ule mama. Na ujue ya kwamba ukumbuke mama kijana wake aliuawa na alikuwa tu kijana wake peke yake. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba wakati mwingi sisi kama Wakristo, katika kifungu ambacho tumesoma, mbi yake imesema mkasameane kama Mungu alivyowasamea ninyi. Wakati mwingi tunakuwa na maumivu juu ya mambo tulitendewa na watu wetu ama marafiki zetu ama watu wa ukoo wetu. Na katika hiyo hali tunakuwa na machozi, tunakuwa na moyo mzito. Na inafikia wakati unasema ya kwamba mimi sitasamehea huyo mtu sababu alinitendea hiki kitendo. Lakini nataka kuwakumbusha ya kwamba kama Kristo yeye mwenyewe, wakati tulipokuwa wenye dhambi, wakati tulipokuwa tumekwama katika tope la dhambi, alimtua Yesu Kristo ili awe msamaha, ili afe kwa ajili yetu na atusamee makosa yetu. Sijui ni nani ambaye siku ya leo anaweza simama na aseme ya kwamba mimi siwezi samea. Tunapaswa kujifunza kusamea, maana tunaposamea we heal, we are healed, ama tunaponywa, tunaponya, uponyaji unapatikana katika maisha yetu. Wengine, kuna watu walituumiza mioyo yetu. Wengine walituacha. Wengine, others were heartbroken. Wengine walitudhalilisha. Yani Wakataka tukae katika maisha ambayo hayastahili, wakataka tukae maisha ya kuchekelewa. Wengine walitusaliti. Lakini Biblia, neno la Mungu leo linatukumbusha kwamba wacha kubeba hayo mambo yote katika moyo wako, wacha kubeba huo uzito katika moyo wako. Maana wakati unapobeba huo uzito katika moyo wako, nataka kukwambia kwamba unabeba magonjwa, unabeba shida katika maisha yako, na leo bado unabeba hayo mazito yote katika moyo wako. Lakini Mungu anatuambia siku ya leo, achilia, achilia, samea. Ukiachilia na ukisamea utakuwa huru. Ukiachilia na kusamea utakuwa huru. Wakati unapong'ang'ana kubeba mazito ya watu ambao walikudhairisha, nataka kukuambia kwamba unaendelea na kubeba magonjwa. Achilia na Mungu atakubariki. Msamaha, msamaha. Tunapaswa kusamea. Unasamea wewe. Kumbuka Biblia, neno la Mungu linatuambia ya kwamba Petro alimuuliza Mungu asamehe mara ngapi? Akaambiwa asamehe 7 mara 70. 7 mara 70. Ili hali wewe uko hapa na hutaki kusamea, utasema ya kwamba mimi sitamsamea huyu fulani alinifanyia hili jambo. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu Kristo yeye mwenyewe alitusamea. Wewe ni nani usisamee? Jambo la kwanza, msamaha najua si rahisi. Najua msamaha si rahisi, lakini ni njia huru. Ni njia ya huru, ni njia ya kutuweka huru, ni njia ya kutupatia kuwa tuko huru katika ile jambo ulilokuwa unapitia. Huyu mama wakati aliposamea ule kijana pale jela, alikuwa huru. Alikuwa huru. Unajua wakati mwingi unasamea na unasema kwamba nitasamea lakini sitasahau. Lakini Biblia, neno la Mungu linatukumbusha kwamba samea, kusamea kwa ukweli. Kusamea kwa ukweli, ijapokuwa inauma, ijapokuwa inaumiza moyo, hilo jambo ulilotendewa na mtu, samea, ili kusamea kwetu kulete huru katika mazito ambayo tunayosamea. Unakuwa mzito wakati hujasamea, unakuwa umebeba, unakuwa na hiyo burden ya kukosa kusamea. Lakini wakati mimi na wewe tunaposamea, Biblia neno la Mungu linatukumbusha kwamba tunakuwa huru, tunakuwa huru, we are set free wakati tunaposamea. Wakati mwingine unapata ya kwamba mtu anasema mimi huyu mtu zile, anaanza kukuhesabia yale mambo uliyomfanyia, yale machungu uliyotia katika moyo wake. Kumbuka Yesu Kristo. Wakati juzi tulikuwa tu tunakumbuka kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake. Na Biblia inatukumbusha ya kwamba hakuna mahali Yesu Kristo alihesabu makosa ambayo tumefanya. Hakuna siku Mungu alihesabu ama pale msalabani hakuhesabu fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi na ndio maana anakufa ni kwa ajili ya dhambi zake. Hapana. Kumbuka akiwa pale anasema ya kwamba Baba wasamehe maana hawajui walitendalo. Yaani Mungu kama Yesu Kristo kama Mungu anaomba, anaitisha msamaha pale, anasema wasamehewe. Kumbuka Stephen. Stephen hata alipogongwa na mawe in the book of Acts, Biblia inasema kwamba alipigwa na mawe akafikia hata wakati wa kiwango cha kukufa. Lakini akiwa katika hiyo hali, Biblia neno la Mungu linatukumbusha kwamba mtumishi wa Mungu Stefano alisema, Baba ukiwa mbinguni uwasamehe, wasamehe maana hata wao hawajui vile wanavyotenda. Kwa hivyo wakati mwingine unasema tu Baba wasamehe, maana wengine hata wanatenda bila kujua, hata wengine wanatenda kwa kupitia kusukumwa na wengine. Wacha Bwana akakupatie kusamea. Wacha Mungu asubuhi ya leo akanipee na akakupatie kusamea, Akapate kukupatia hiyo tunda la kusamea. Unajua watu wengine hawajui kusamea ni tunda la Roho. Kusamea ni tunda la Roho. Wacha tusamee, wacha mimi na wewe tusamee, na Mungu ataenda kupanua mipaka yetu, na Mungu ataenda kutuweka huru katika shida ama katika mambo ambayo unayopitia, utakuwa huru. Jambo lingine ni kwamba tunaposamea ama msamaha hupoza moyo na kuleta amani. Wakati mwingine watu hawajui ya kwamba wakati huo moyo wako umebeba, wakati huo moyo wako uko mzito, wakati unaposamea unapata amani. Unapata amani, amani ambayo sio amani ambayo inapeanwa na watu, ni amani ambayo inapeanwa na Mungu. Kuna watu wanatabasamu nje. Unaona nje wanatabasamu, lakini ndani ya moyo huyo mtu ako na mazito, Huyo mtu ako na machungu. Nataka kukwambia asubuhi ya leo, hayo machungu yako katika moyo wako, asubuhi ya leo enda ukaachilie, enda ukaachilie, ndiposa ukapate kupata amani ya moyo, ndiposa ukapate kupata amani ya moyo katika maisha yako. Uchungu, najua mambo mengine unayopitia na ninayopitia ni machungu, hata yananifanya nisipate kusamea. Lakini Biblia inasema ya kwamba kama Mungu hakutuma Yesu Kristo ili awe msamaha kwetu, tungekuwa wapi asubuhi ya leo? Tungekuwa wapi? Hatungekuwa tunaishi. Lakini kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo, upendo wa Mungu aliyouonyesha, akapeana Yesu Kristo, tukasamehewa dhambi zetu, tukawa watu huru. Na katika kuwa watu huru, tunakumbushwa ya kwamba lazima tusamehe ili mioyo yetu ikawe na amani. Hakuna vile utakosa kusamea na uwe na amani. Hautakuwa na amani katika maisha yako, utakuwa unasumbuka. Ukiona mtu ambaye alikukosea, unaangalia na unasema, ama hata karibu unatema mate, unasema ya kwamba hata sistahili kumuona sababu alinikosea. Lakini utaendelea kungonjeka, utaendelea na kuwa na kidonda katika moyo wako, utaendelea na kuwa na maumivu katika moyo wako, maana hujaachilia uponyaji ambao ni wa kusamea katika maisha yako, hujaachilia amani itokayo kwa Mungu iingie katika maisha yako. Asubuhi ya leo Bwana akatutie nguvu, tujifunze kusamea. Sijui ni nani huyo anasema ya kwamba hawezi samea. Kama Yesu Kristo alikuja ni kwa ajili ya msamaha wetu, wewe ni nani? Wewe ni nani usisamee? Leo Mungu anakuona na ananiona. Mungu anaona maumivu yako, anajua unapitia mambo mangani, na anajua ulichopitia na unachopitia hata saa hii, na anatukumbusha ya kwamba Mungu, mwanangu, binti yangu, achilia, achilia msamaha, achilia msamaha ili upate amani. Achilia msamaha ili upate huru wa maisha yako. Achilia msamaha kwa ambaye, na ukiachilia unasahau. Bwana Yesu asifiwe. Unaachilia na unasahau, si kuachilia na bado unaendelea na kushikilia. Msamaha unaponya. Acha nikwambie, msamaha unaleta amani. Msamaha unafungua hata milango iliyokuwa imefungika. Wakati uachilii msamaha, wakati unaendelea na kushikilia kosa ambalo lilitendewa na mtu, maumivu ambayo mtu alisababisha sababu ya maisha yako, bado unaendelea na kufunga amani, bado unaendelea na kufunga uponyaji wako, bado unaendelea na kufunga amani yako. Lakini wakati mimi na wewe tunapoachilia msamaha, tutapona. Wakati tutakapoenda kuachilia msamaha, amani itaonekana. Wakati tutakapoachilia msamaha kwa ndugu zetu na dada zetu, kanisa la Bwana asubuhi ya leo, milango itaenda kufunguka. Milango ambayo ilifungika, milango itaenda kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Maana sisi tuliamua ya kwamba tutaachilia msamaha. Leo, asubuhi ya leo, nataka kuambia kwamba mimi na wewe tuachilie. Ni siku ya kusamea. Hata kama ulikosewa aje, najua hata wengine wanalia, najua hata wengine wako na maumivu, but I want to remind you, forgive and forget. Samea na usahau, ndiposa uone vile Mungu atamimina. Hata baraka zingine Mungu analeta katika maisha yetu. Anaangalia bado umeshikilia mtu ambaye alikukosea miaka 10 iliyopita. Anaangalia, anaona jambo kadogo tu ulitendewa na mtu na bado unashikilia. Nataka kukwambia kwamba hizo baraka zinapelekewa mtu mwingine ambaye ameachilia na akasahau. Achilia, achilia, samehe asubuhi ya leo na baraka za Mungu zitakuwa pamoja na wewe. Achilia na neema ya Bwana itapata kututosha. Bwana atubariki, Bwana atuonekanie, neno lake likae kwa wingi katika maisha yetu, na wacha msamaha ukaonekane katika maisha yetu. Msamaha, msamaha ni tunda la Roho. Msamaha, msamaha ni tunda la Roho. Amani, amani Ni tunda la Roho. Msamaha, msamaha wa Yesu, pendo lake kuu, amani ya Yesu, pendo lake kuu. Msamaha ni tunda la Roho. Wacha tukajifunze kusamea. Hata kama umekosewa, hata kama ulikuwa unasikia huwezi samea, samea leo na Bwana ataenda kupanua mipaka yako. Amani utarejeshewa katika jina la Yesu Kristo. Milango iliyokuwa imefungika itaenda kufunguka, maana umesamea, na baraka za Bwana zitaenda kuandamana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tuombeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante asubuhi ya leo, maana umetukumbusha juu ya kusamea, mfalme uishie milele. Ni kwa kweli kuna maumivu ambayo tulisababishwa na watu. Kuna machungu ambayo tulisababishiwa na watu. Kuna watu waliotusaliti Mwenyezi Mungu. Na huenda wengine wanapofikiria Mwenyezi Mungu hayo mambo waliosababishiwa na watu, na hata saa hii wanaishi juu ya mambo waliosababishiwa na watu Mwenyezi Mungu, wanasema ya kwamba hawatasamea. Lakini maana asubuhi ya leo, maana umetukumbusha ya kwamba tunaposamea Mwenyezi Mungu tutakuwa huru, na tunaposamea Mwenyezi Mungu tutakuwa na amani katika mioyo yetu, na ukatukumbusha kwamba tunaposamea tutabadilishwa Mwenyezi Mungu, mambo yetu yatabadilishwa Mfalme. Hata kama ni milango iliyofungika utaenda kuifungua katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu, tupatie tunda la kusamea, tupatie kusamea na kusahau Mwenyezi Mungu. Wengine hata wanakiri na kusema ya kwamba sitakusamea huku duniani na hata mbinguni, na sasa tunashindwa ile neno tunalolihubiri tunaosema ya kwamba kama hakuna kusamea hakuna Mwenyezi Mungu kufika hata huko mbinguni. Mwenyezi Mungu, tupatie kusamea, tupatie kusamea wenzetu Mwenyezi Mungu waliotukosea, waliotusababishia maumivu Mwenyezi Mungu, tupee kuwasamea asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu, ili baraka zetu ama tukafungue baraka zetu katika maisha yetu. Pokea sifa zetu Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, na wacha ukatuonekanie katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na uhimidiwe na nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen, amen. Samea ndiposa baraka zako ukapate kuziona, milango ikapate kufunguliwa. Usiendelee na kufanya moyo wako ukuwe mgumu. Asubuhi ya leo ambia Mungu, hata kama nimefanya moyo wangu kwa miaka mingi kuwa mgumu, naamua kusamea ili amani ikaonekane, amani ya moyo wangu ikaonekane, ili nikawekwe huru na ili milango iliyofungwa ikafunguke katika jina la Yesu. Bwana wabariki, siku njema na Bwana akawe pamoja nanyi. Amen.